Jambo la pili ambalo ningependa kusisitiza ni kuhusu elimu. Maandiko yanasema, mkamate sana elimu wala usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Kutoka kitabu cha Mithali sura ya 4 aya ya 13. Sasa ndugu zangu, tunapowanyima watoto wetu elimu, maandiko yanasema tunawanyima uzima, maana huu ni uzima wao. Bila kusoma na kuelimika, hawa mapadre wetu wapya, leo hii tusingekuwa hapa katika ibada hii takatifu. Tukitaka kubadilisha maisha yetu na familia zetu, tuwapatie elimu watoto wetu na kuwasisitiza waishike barabara. Wazazi wasiopeleka watoto wao shule wanawakosea watoto wao wenyewe, lakini pia wanamkosea Mungu na wanaikosea serikali. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba licha ya rais wetu kutusaidia kupeleka watoto wetu shule kwa kuondoa ada kutoka darasa la kwanza mpaka kidato cha sita, bado hatupeleki watoto wetu shule. Sasa kwa hili nawaomba sana viongozi wetu wa dini muendelee kulikemea na kuwasihi waamini wazingatie elimu kwa watoto wao, maana kwa kutofanya hivyo wanamkosea Mungu na wanatenda dhambi.